Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, Dkt. Bilal amesema ujenzi wa barabara ni kichocheo muhimu cha kukuza biashara, uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, misitu ambavyo huchangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mapema akikagua mzani wa vigwaza, makamu wa rais amekemea vitendo viovu vinavyofanywa na baadhi ya wananchi kuhujumu miundombinu ya barabara, kwani vinahatarisha usalama wa barabara na watumiaji wake.
Gharama zilizokuwa juu, zilizokuwa kubwa, lakini hatuna budi kuzifanya na kuzitumia fedha tulizokuwa nazo ili kuhakikisha tutachangia katika maendeleo ya nchi yetu. Swala la miundombinu hasa ya barabara ni swala la msingi katika maendeleo ya taifa letu. Aidha, napenda kusisitiza umuhimu wa pekee katika kutunza rasilimali hii kubwa inayowekezwa kwenye sekta ya barabara. Wizara ya Ujenzi kupitia taasisi zake hususan TANROADS uhakikishe miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara na miundombinu mingine inatekelezwa kwa viwango vilivyokusudiwa.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli amesema mzani mpya wa kisasa wa vigwaza utapunguza msongamano wa magari katika mzani wa Kibaha, utapunguza rushwa na utaondoa manunguniko kwa wasafirishaji kwa kuwa utafanya kazi kwa kutumia teknolojia uwazi na haraka.
Tukimaliza kujenga kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze, tutaendelea kutoka Chalinze hadi Morogoro. Tunataka barabara hii, mambo ya msongamano yasiwepo tena, kwa sababu saa nyingine watu wa Msoga pale, hasa wa hapa wanaokuja, wanaotoka Chato, Wasukuma kuja kuposa hapa, saa nyingine wanachelewa kwa sababu ya msongamano kuja kuoa hapa. Tunataka tuwe tunafika mapema bila msongamano. Kwa hiyo na ndio maana barabara hii itatengenezwa na hatua za maandalizi sasa hivi zinaendelea vizuri. Lakini barabara ya kutoka Msata kwenda Bagamoyo nayo inaendelea vizuri. Kwa hiyo nina uhakika Msoga na wilaya na nisema wilaya bado haijawa wilaya, lakini nawaombea heri kwamba Chalinze iwe wilaya. Itaendelea vizuri na itapendeza, lakini niwaombe Watanzania wa maeneo haya muweze kuzitumia hizi barabara kwa ajili ya kujijengea na kuleta maendeleo yenu.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Engineer Patrick Mfugale amesema ujenzi wa barabara ya Msoga-Msolwa wa kilomita 10 ambayo inaunganisha barabara ya Segera na Morogoro bila kupitia Chalinze umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 11 ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.